Katika hali ya kushindwa na kukata tamaa, Bi Adela alimgeukia Ismay, sauti yake ikiwa dhaifu lakini yenye msisitizo sana. Hatutaacha mambo hivi hivi kwa kweli. Kama tumepoteza kampuni, basi tutahakikisha Williams naye anapata adhabu inayomstahili. Tutamtafuta na nitahakikisha kuwa hana amani kwa sababu ya kile alichokifanya. Aliharibu kila kitu na ni lazima alipe gharama. Yaani hiyo ni lazima. Kama walivyokuwa wanajadiliana bwana, huku wakiwa wanapanga mikakati mingi sana. Matumaini ya familia ya Pacino yalizidi kuzama sana, na chuki yao kwa Williams iliongezeka maradufu. Walijua kabisa kuwa hii ni vita, na walikuwa tayari kuchukua hatua yoyote ili kuhakikisha wanarudisha heshima yao na kuadhibu wale wote waliowasaliti. Huzuni ilikuwa imeingia moyoni mwa baba yake Williams. Ilipita miezi mingi sana bila kumtia machoni mwanawe. Alikuwa ameshikilia picha mkononi mwake, ilikuwa ni picha ya Williams. Kijana huyu ambaye aliyeliharibu kabisa tabasamu na kuishi kwa ajili ya kanisa. Alikuwa ameamua kabisa kwamba yeye awe kijana wa kanisa kila wakati. Hakuisikia sauti yake wala kumwona kijana wake kwa muda mrefu sana. Mbele yake alikuwepo Juma, rafiki yake mkubwa Williams. Ni rafiki ambaye walikuwa wameshibana muda mrefu sana. Wote walikuwa wamekaa mkao wa huzuni. Si huzuni tu, lakini ulikuwa ni mkao wa huzuni na majonzi yasiyo na tumaini kabisa. Mioyo yao iliguswa na ubaridi kuhusu Williams. Hawakujua huko mjini anaishi vipi bila ndugu. Amempata Isabella ama bado hajampata? Ukimya wa Williams ulimfanya baba yake ashushe hewa. Ndevu zake pia zilizokuwa zimejaa mvi zilikuwa zimemuota kwa kasi bila kujali kabisa. Hakuweza kuzijali. Alikuwa anawaza sana kuhusu mwanae Williams. Walikuwa wameketi nje ya nyumba ya baba yake Williams. Siwezi kukuacha ukapotea kama ndoto. Hakika kabisa, siwezi kukuacha upotee kama ndoto ambayo isiyokumbukwa baada ya kuamka. Wewe ni kijana wangu Williams. Nawezaje kuishi bila kujua kama upo salama au la? Mji una mambo mengi sana na una mambo mengine mapya kabisa ambayo hukuyaona huku kijijini. Kijana wangu Williams, uko wapi? Aliuliza baba yake Williams huku chozi likianza kumbubujika kwa uchungu akiwa anaitazama picha ya Williams kijana wake. Macho mekundu ya Juma yalikuwa yakipepesa huku mdomo wake ukitafuta cha kuongea. Baba, alianza Juma na alimtazama kwa upole kabisa. Adabu na jicho la huruma lilikuwa limemjaa. Akaendelea akimwambia, tumemsubiria Williams kwa miezi mingi baba. Nani anajua yuko wapi? Amepatwa na nini? Hata mama yake Isabella hayupo tena kijijini. Pengine angekuwepo, basi huenda angekuwa na majibu kama Williams alikuwa ameonana na Isabella au la. Baba, unajua bana, hilo ni fumbo zito sana. Hatujui tuweke msiba au tuendelee kusubiri. Napata wakati mgumu sana kwa sababu Williams ni rafiki yangu sana. Maneno mazito yaliyokuwa yamejaa hisia ya majonzi yalimtoka Juma. Uso wake mdogo ulikuwa umeangalia chini kwa heshima kubwa sana. Williams ni maisha yangu Juma.
Furaha pekee baada ya mama yake kunikimbia na kuniacha Williams kipindi bado yuko mdogo. Williams amekuwa faraja yangu kila wakati. Aliendelea kutoa chozi, lakini maneno haya kwa Juma yalimpa mshangao mkubwa sana. Akainua uso wake na kumtazama baba yake Williams kwa mshangao. Hakufa? Aliuliza huku akitikisa kichwa. Aliachia mdomo wazi kwa mshangao aliyokuwa ameupata. Akapepesa macho huku shingo yake ikiwa imelegea sana, na huku akiwa ameipeleka kwa baba yake Williams ambaye baada ya swali hilo alisimama huku akizidi kububujikwa na machozi mengi sana. Niseme nini Juma? Nilificha ukweli huu kwa miaka yote. Ningekufa nayo kama sio haya ambayo yaliyokuwa yametokea. Mama yake bado anaishi. Sauti iliyokuwa imepooza iliachia maneno hayo hali ya mshangao sana. Na wakati huo sasa mshangao ulikuwa unazidi pale ukiendelea kumsakama Juma ambaye naye alikuwa amesimama, kisha akamuuliza tena, baba, kama anaishi yuko wapi sasa mama yake Juma? Baba unanichanganya mpaka najitaja mimi. Yuko wapi sasa mama yake Williams? Hayuko kama sisi. Ujasiri na tamaa zake zimemfanya kuwa mwanamke tajiri sana huko mjini. Anamiliki kila anasa unayoisikia. Sitaki Williams aingiwe na tamaa kama mama yake. Ndio maana sikutaka ajue kama mama yake yuko hai. Na nakwambia hili kutokana na kwamba kuna mambo ambayo tayari yametokea na Williams simuoni. Ningetamani hii hali ninyamazie, hii siri ibaki hivyo hivyo, watu wajue kwamba amekufa. Nilimpenda sana. Nilikubali kugombana na wazazi wangu kwa sababu yake. Alichagua kuishi maisha mazuri. Alinikimbia bila kusema anaenda wapi. Mama yake Williams alimwacha Williams akiwa kitandani. Kutokana na mfadhaiko na aibu niliyokuwa nimeipata, niliamua kukimbia kijiji changu na kuja kuishi hapa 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 miaka mingi sana iliyopita. Sikukata tamaa kuhusu yeye. Nilihangaika kumtafuta, lakini nilipompata alinikana mbele ya mwanaume wake mpya. Hayo ndiyo yaliyojiri na leo nimeyasema, alisema baba yake Williams, kisha akasogea na kumshika mabega Juma. Ningefanya nini? Ningemwambia Williams kuwa mama yake anaishi lakini amenikana mimi pamoja na yeye? Ningemwambia kweli? Niliificha hii siri ili nimlinde Williams. Lakini Isabella amekuja kunichukulia mwanangu wa pekee niliyemlea kama lulu. Kitu pekee ambacho nilichofanya kwa Williams ni kumpa kidani cha ua jekundu ambacho ni ishara ya mapenzi ya mama yake kwangu. Kwa uchungu Juma akamkumbatia baba yake Williams. Aliishiwa na maneno kwa kweli. Alimwona mtu mzima akilia, haikuwa kawaida kabisa. Hatimaye bana giza lilipoingia, baba yake Williams aliazimia kuwa ataenda mjini kumtafuta Williams. Hakutaka kumpoteza Williams kirahisi, lakini aliahidi kuwa ni lazima atamwambia Williams siri ya mama yake. Alijiandaa usiku huo ili pakikucha aianze safari ya kuelekea mjini. Alikusanya pesa zote za akiba kutoka kwenye mauzo ya nazi.
Alihitaji kumtafuta Williams kwa udi na uvumba hadi pale atakapompata. Nitakueleza kwa mara nyingine kuhusu mwanao. Sasa hivi ni mtu mzima, kama niseme unaweza kumkataa tena kwa sasa, basi sitamleta karibu yako tena na hatokaa kujue, alisema babake Williams akiwa anajiegemesha kitandani ili kupata lepe la mwisho la usingizi akiwa pale kijijini Mambo Sasa. Hatimaye bwana, siku iliyofuata safari ya baba yake Williams ilianza. Ilikuwa ni safari ya matumaini. Ilikuwa ni safari ya kwenda kumtafuta kijana ya wake Williams. Juma ndiye aliyemsindikiza baba huyu barabarani ili kusubiria basi ambalo litakalomfikisha mjini. Juma alimpungia mkono baba yake Williams kwa huzuni na majonzi. Alikuwa akiwaza sana kwamba ikiwa atamkosa ni nini kitaendelea tena. Ilikuwa ni safari ya kitendawili. Hakujua kama ataweza kumpata Williams au la, lakini kitu pekee ambacho alichokuwa ameshikilia moyoni mwake ni kuonana na mama yake Williams ambaye ni tajiri mkubwa huko mjini. Nia yake ni ili aweze kumweleza juu ya kutoweka kwa Williams na pengine kama ataweza kusaidia kupatikana kwa Williams basi ingependeza sana. Siri kuhusu alipo mama yake Williams ilikuwa moyoni mwake na alitamani sana kwenda safari ambayo angetamani kuweza kumuona. Lakini siri ya kwamba mama yake Williams yuko wapi, alisema kwamba hii atabaki nayo hadi kwenda nayo kaburini. Lakini safari ya Williams ilisababisha siri hii sasa kufunuka na kuwa sio siri tena. Tayari Juma alikuwa anajua kila kitu kuhusu mama yake Williams. Kulikuwa hakuna siri tena kuhusu mama yake Williams. Japokuwa baba yake Williams alitamani sana jambo hili liishe, liwe siri mpaka atakapokufa. Safari ya Williams, kutoweka kwa Williams kulisababisha siri yake kuwa wazi. Alipofika mjini, alimtafuta rafiki yake wa zamani sana. Ilikuwa furaha sana kukutana tena na rafiki yake huyu ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi. Walikumbuka siku za zamani za ujana wao. Walipata vikombe kadhaa vya kahawa ili kupambana na baridi kali ambalo lililokuwa linaendelea huko mjini. Ni wakati ambapo walipokuwa wameketi sebleni kwenye nyumba ya rafiki yake baba yake Williams. Nyumba iliyo mjini lakini iliyoonekana kuwa ya kale sana. Kando yao alikuwepo binti mmoja wa mzee huyo. Waliangua vicheko vingi na kukumbushana juu ya ujana wao wa kijijini. Baba yake Williams akamtazama binti ambaye aliyekuwa ameketi kando yao, kisha akamtazama rafiki yake. Huwezi kunidanganya kuwa huyo sio binti yako. Umejizaa kabisa hizi. Ah, bwana bwana we, alisema akiwa ameshikilia kikombe cha kahawa, na mazungumzo yao yalianza kupunguza sauti na ucheshi na mambo mengi sana walipoanza kuwa wameanza stori zao nyingi, lakini alianza kupungua kadiri muda ulivyoenda. Yule mzee bana akageuka na kumtazama binti huyo, kisha akamrudia baba yake Williams. Bwana we, bwana wewe, nitawezaje kukataa hilo? Hakika ni binti yangu wa pekee. Yeye ni bubu. Hata hivyo hawezi kushughulika na sisi. Vipi kuhusu kijana wako lakini? Aliuliza, kisha akaweka kile kikombe chake mdomoni na kukigida funda moja la kahawa ambayo ilikuwa ya moto sana. Baba yake Williams bana alipoulizwa swali hilo alijiona aisee kama amepoteza sana. Alinywea pale pale. Hali ya ujasiri ilimwisha, akavuta hewa kidogo na kuanza sasa kumsimulia rafiki yake. Nimepooza rafiki yangu. Unanijua mimi vizuri. Ni muda mrefu umepita sijasikia kutoka kwake wala kumtia machoni. Amepotea machoni kama ua jekundu linalokimbia sana. Sasa nina kazi ya kujua mwanangu yuko wapi. Alipotelea hapa hapa mjini.
Alisema huku akionekana kuingiwa na majonzi sana. Oh, pole sana. Vijana wa siku hizi bwana. Vijana siku hizi bwana huona kila kitu ni rahisi kwao. Huwaambii kitu bwana. Wanasahau hata nyumbani kwao. Aise, rafiki yangu usiseme hivyo bwana. Yeye ni kijana mzuri tu niliyemfundisha uvumilivu. Anawezaje kumkimbia baba yake? Yeye pia alizama kwenye dimbwi la mapenzi na msichana mmoja ambaye aliyempenda sana. Alimpenda sana sana kwa nyama ya moyo wake. Unajua kilichotokea? Story ile ile ya miaka ya zamani kabisa imejirudia kwa simba wangu. Tofauti na mimi, yeye aliamua kuja kumtafuta msichana huyo na kurudi tena. Lakini hakubahatika kurudi tena, japo nia yake ilikuwa ni kurudi. I say, huu mji ni mkubwa, siwezi kumtafuta kama kuku, alisema baba yake Williams kwa sauti ambayo iliyokuwa imejaa utaratibu sana na ikiwa na majonzi. Sasa ise rafiki yangu, umefikiria kufanya nini sasa? Akauliza rafiki yake na baba yake Williams ambaye aliyekuwa amezama kwenye kisa hiki. Bwana, sitaweza kufa na siri kwa kijana wangu. Nitamtafuta tena mama yake na kumjulisha kuhusu hili. Damu ni nzito, anaweza kunisaidia. Una uhakika? Sijui. Ninachoweza ni kujaribu. Habari ya kwamba atanisaidia au la, sina hakika kwa kweli. Kesho nitaenda kuonana na mama yake. Sitaacha hata neno moja. Ikiwa atamkana tena mwanawe, basi nitageuza dunia juu chini. Nitazika kila kitu safe. Ndio hivyo bwana ndugu yangu. Lakini kwa kweli kijana wangu ananitesa sana moyoni mwangu, alisema baba yake Williams ambaye aliyaweka maneno yake machungu ndani ya moyo wake. Kitu pekee kilikuwa ni kumpata Williams. Siku iliyofuata baba yake Williams aliondoka nyumbani kwa rafiki yake ili aweze kwenda kuonana na mama yake Williams. Alichukua bajaji na kukata katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo, huku akionekana kuwa sio mgeni sana na jiji hilo kubwa ambalo lililokuwa limejaa kila aina ya majengo marefu. Alifika hadi mtaa mmoja ambao wenye majumba ya kifahari sana. Hatimaye aliamuru bajaji kusimama kando ya barabara pale, ambayo ilikuwa ni barabara iliyokuwa kimya sana. Ulikuwa ni mtaa wa watu watulivu kabisa. Palikuwa na hadhi nzuri ya utulivu sana, licha ya baridi kali ambalo lililokuwa limeanza kwa kasi sana katika eneo lile. Alisimama hapo na hatimaye akawa anaangalia nyumba moja hivi ambayo iliyokuwa upande wa pili wa barabara. Nje ya nyumba hiyo ya ghorofa palikuwa na mti mkubwa ambao uliokuwa ni kumbukumbu kubwa sana kwake. Akakumbuka siku moja alifukuzwa ndani ya jumba hilo na mwanaume mmoja, huku mama yake Williams akiwa anatazama tu bila hata kusema chochote. Alikuwa na mtoto mdogo wa miezi 4. Mtoto huyo alikuwa ni Williams. Aliketi chini ya mti huo na kuweka ahadi kuwa hatamwambia chochote Williams na atamficha juu juu chini kila kitu kuhusu mama yake. Ataisha akiamini kuwa mama yake Williams alikuwa amekufa. Basi akasogea kwa taratibu kabisa kwa kuvuka barabara hadi chini ya mti huo mkubwa ambao uliokuwa umepukutisha majani yake kwa kipindi kile. Akafuta chozi ambalo lililokuwa limeanza kumtoka, kisha akasema, niliweka ahadi kwenye mti huu na leo naivunja ahadi yangu. Sitakaa kimya ikiwa sijampata Williams. Nipo tayari kupokea adhabu ya kuvunja ahadi yangu mimi. Niko tayari. Hatimaye aliinua macho yake na kuitazama kwa uhakika nyumba iliyokuwa mbele yake. Ni nyumba ya Bi Adela, nyumbani kwa Ismay, adui mkubwa wa Williams. Hapa ndipo sasa ambapo alipo mama yake Williams. Akasema baba yake Williams kwa maneno ambayo alikuwa anayaamini sana. Aliongea akisema, Adela, mwanao Williams amekuwa mkubwa. Utamkataa tena? Utamkataa tena? Aliuliza. Wakati huo juu ya ghorofa alikuwa amesimama Bi Adela, mahali ambapo alikuwa akimwona baba yake Williams, lakini bila kumtambua, huku akihisi kuwa ni mtu ambaye aliyemfahamu kwa muda mrefu. Mti mkubwa ulikuwa ukimpa nafasi finyu sana kumuona kwa uzuri, lakini baba yake Williams alikuwa hajamuona Bi Adela kabisa. Japo alikuwa na ujasiri wa kutaka kuelekea kule kwenye ile geti, lakini hofu ilimshika akikumbuka namna mama yake Williams ambaye ni Bi Adela alivyokuwa amemkana Williams na baba yake. Moyo wa kusitasita ulikuwa umemdunda, kisha akajipa imani kuwa atoke chini ya mti aelekee getini kugonga. Aliponyanyua mguu wa kwanza, alisikia geti likifunguliwa, na wakati huo huo kule juu Bi Adela aliagiza mtu kushuka haraka chini kumwangalia ni nani huyo ambaye aliyekuwa amejificha nyuma ya mti huo mkubwa mithili ya mbuyu. Alikuwa akihema huku akiwaza ni nani aliyekuwa akitoka huko. Ni nani pia ambaye alikuwa anatoka huku. Wakati huo huo ngurumo ya gari ilikuwa ikisikika. Kisha aliliona bodi la gari ya kifahari sana likitoka. Na hatimaye lilipofika usawa wake, alijikuta akipatwa na mshangao mkubwa sana. Alilazimika kujificha. Aliyemwona ndani ya gari hiyo alikuwa ni Isabella. Maswali mengi sana yalizunguka kichwani pake, huku akiwa mwenye hofu na mashaka makubwa sana. Wakati huo akijiuliza, Isabella alifahamiana vipi na mama yake Williams ambaye ni Bi Adela? Hakujua ni vipi msichana huyu aliingia hapo. Alifikiri sana lakini hakupata majibu. Kwa bahati nzuri gari hilo bwana liliongoza upande ambao haikuwa rahisi kumwona baba yake Williams. Papo hapo baba yake Williams alisimamisha taksi na kuondoka eneo hilo, huku akiwa amempa mgongo Bi Adela ambaye alishuhudia mtu huyo ambaye aliyekuwa amejificha nyuma ya mti akiondoka hapo. Hata mtu aliyemtuma hakumwona baba yake Williams kabisa. Kitendawili kilibakia kwa Bi Adela. Mti mkubwa pale chini pale alikuwa ni nani? Hisia ya ndani kabisa ilimwambia huenda mtu huyu alikuwa akifahamiana naye. Lakini je, ni nani? Bado swali hili lilikosa jibu kabisa. Hatimaye alijikuta akiwa ameingiwa na wasiwasi mkubwa, huku akipata hisia za zamani ambazo aliziona zikipita kichwani pake tu. Lakini ghafla akagutuliwa kutoka kwenye dimbwi hilo ambalo lilikuwa ni dimbwi la mawazo. Aliposhtuka alikutana na Ismay ambaye aliyekuwa akimshangaa mama yake, ambaye aliyekuwa amezama sana kwenye dimbwi zito sana la kushindwa kabisa kugundua ujio wake. Ah, Ismay, nilijua ni wewe ndiye unayetoka, aliuliza Bi Adela baada ya kutoka ghafla. Alikuwa yuko kwenye mawazo ambayo kwa kweli alikuwa anawaza ni nini hiki kinaendelea hapa. Alifikiri sana. Hata maneno yale aliyazungumza wakati anatoka kwenye mawazo ya ghafla sana. Sura ya Ismay ilikuwa imejaa tele machoni pake kiasi kwamba aligundua kuwa Ismay alikuwa hapo kwa muda akimtazama. Ismay akapiga hatua kadhaa kuelekea mbele, kisha naye akasimama kando ya mama yake akitazama nje. Unaonekana ukifikiria jambo baada ya kuona kitu fulani kule chini. Ni nini hicho mama? Aliuliza Ismay kwa sauti ambayo iliyokuwa imejaa udadisi sana. Ah, hakuna kitu. Sikujua hata nilikuwa naangalia nini. Yaani, ulipaswa kuhudhuria mkutano wa bodi. Kwa nini uko hapa hadi sasa hivi Ismay? Kwa sababu nataka kugundua jambo mama. Hata hivyo siwezi kwenda peke yangu.
Ni tukio muhimu sana, tunapaswa kuongozana hadi kwenye kampuni kumwona mmiliki mpya wa kampuni ya Pacino. Ismay alisema hivyo huku akimtazama mama yake. Uko sahihi Ismay. Hapana shaka, muda sio mrefu tutapata majibu ya kila swali tunalojiuliza. Williams atalipa kwa kifo cha Kathy, alisema kwa hisia kali sana. Nina uhakika na hilo. Muda sio mrefu tutajua ni wapi alipojificha mkulima yule mjinga kabisa. Yeye ni mwoga sana. Ndio maana amejificha hadi sasa. Ndio maana amejificha hadi sasa. Of course alisema hivyo akiwa na tabasamu fulani hivi ambalo lilikuwa ni tabasamu fake. Hatimaye Bi Adela naye akaonyesha tabasamu kwa Ismay. Kama ambavyo ilivyo rahisi kumkamata kuku kwa kutumia mchele, basi hata Williams atanaswa kwa kutumia mwanamke aliyempenda sana. Kwa ndio ukweli. Twende tu. Twende mama, twende, twende. Yaani mimi najua kabisa lazima huyu tutamkamata, alisema Ismay, kisha hatimaye waliondoka ndani ya jumba hili la kifahari kabisa kuelekea kwenye kampuni. Sasa bwana, waandishi wa habari walikuwa hapo wakisubiria wageni wote kwenye tukio hilo la kumtambua mmiliki mpya wa kampuni ya Pacino. Huyo mtu ambaye ana hisa nyingi kuliko wote. Hisa ambazo Williams alikuwa amezichukua kutoka kwa Kathy kisha kuziuza kwa mfanyabiashara mwingine. Picha bwana zilikuwa zikipigwa kwa kila aliyeingia hapo, huku akiwa wanasubiriwa wanafamilia wa familia ya tajiri ya Pacino. Sasa ilipowasili gari ambayo iliyokuwa imewabeba Ismay na Bi Adela, purukushani kwa waandishi wa habari ilikuwa ni kubwa sana. Kama unavyojua bwana, waandishi wa habari pindi ambapo wanaposema wanataka taarifa zao, purukushani zikawa nyingi, kila mtu akiwa na hamu ya kuhoji uamuzi wa familia hiyo kuhusu kuuza hisa nyingi kiasi hicho. Licha ya kuzongwa na waandishi wa habari, lakini walifanikiwa kuingia ndani ya kampuni hadi eneo la mikutano. Walikuta washirika wengi sana wakiwa hapo, isipokuwa kiti kimoja tu ambacho kilikuwa wazi. Nacho kilikuwa ni kiti cha mmiliki mpya. Kiti ambacho mara zote Bi Adela alikuwa akikiketi. Hatimaye sasa walikitazama kiti hicho kwa sekunde kadhaa, kisha wakaketi kwenye viti vya kawaida wakisubiria kumuona sasa mmiliki mpya wa kampuni gani? Kampuni ya Pacino. Palikuwa kimya kwa sekunde kadhaa, hadi zilipopita dakika 5 kimya kilikuwa kimetawala tu. Sasa baada ya sekunde chache za ukimya, hatimaye sauti ndogo ya tahadhari ilianza kusikika. Ilikuwa ikitoka kwenye simu za washirika waliokuwa wamekaa kwenye ukumbi wa mkutano. Kila mmoja alitoa simu yake, alitoa kwa mshangao kwa kweli, wakifikiri labda ni taarifa za muhimu kuhusu mkutano huo. Sasa wakati wakifungua ujumbe ambao uliokuwa umetumwa kwao, sura za mshangao na taharuki zilianza kuonekana, kila mmoja akisoma taarifa iliyokuwa imewashtua sana. Bi Adela alihusika katika mauaji ya mzee Pacino miaka mingi iliyopita ili kumiliki utajiri na mali zote za familia. Ebo? Bi Adela aliyekuwa ameketi kimya na mwenye mtazamo wa kujiamini sana, alihisi kila jicho lilielekezwa kwake, huku sauti za kushangaa na maswali yakiibuka miongoni mwa washirika. Sura ya Ismay ilibadilika, akimtazama mama yake kwa macho ya maswali na wasiwasi sana, akiwa haamini kwamba jambo kama hilo linaweza kuwa la ukweli. Kimya kilichotanda ukumbini kilikatizwa kwa sauti za kupinga na kushangazwa kutoka kwa washirika waliokuwa wakizungumza kwa sauti za chini pale. Bi Adela alihisi huzuni na wasiwasi ukimkumba huku akijaribu kuzuia hisia zake za ndani. Aliinamisha kichwa chake, macho yake yakidondoka yakiwa yamekodolewa chini, kana kwamba yani yeye hakutaka kukutana na macho ya yeyote ambaye aliyekuwa akimwangalia. Ismay sasa akiwa amejawa na mshangao, alimsogelea mama yake na kusema kwa sauti ya chini, Mama, hii ni nini? Ni kweli ulifanya haya?
Uso wake bwana ulikuwa umejaa maswali. Ulikuwa umejaa maswali kana kwamba hakuwahi kufikiria hata kwa sekunde moja kama mama yake angeweza kufanya kitendo cha aina hiyo. Sasa Bi Adela alijaribu kudhibiti hali yake. Aliinua uso wake na kumtazama mwanawe kwa macho ya kughadhabika kidogo hivi, kana kwamba ni anasingiziwa kitu hivi. Lakini pia alikuwa na sura ya uchovu ambayo ilionyesha mzigo wa siri alizokuwa amezibeba kwa miaka mingi. Ismay, sio kila unachokisikia ni kweli. Kuna watu wana nia ya kutuangamiza. Hii ni njama. Tunapaswa kuwa makini. Sasa bwana, lakini kabla hajamaliza maneno yake, mmoja wa washirika ambaye alikuwa ni Bwana Matei alisimama na kusema kwa sauti ya kujiamini, tunataka maelezo Bi Adela. Hatuwezi kuendelea na mkutano huu bila kujua ukweli. Hii ni heshima ya familia na biashara yetu ambayo iliyoharibiwa kwa miaka mingi. Je, kweli ulifanya haya yote kwa ajili ya utajiri? Sauti yake ilileta ujasiri kwa wengine, na washirika kadhaa wakaanza sasa kuzungumza kwa sauti kubwa sana, wengi wakiwa wanamlaumu, wengine wakiwa na maswali zaidi. Hali ikawa ya vurugu kidogo, huku kila mmoja akihisi mshtuko wa ukweli uliofichuliwa. Msikilizaji bwana, sasa Bi Adela alihisi kwamba ukuta ule wa maswali na lawama ulikuwa ukimzingira yeye. Alijaribu kuonekana shupavu, lakini kwa ndani alihisi kama kila kitu kilikuwa kinaporomoka mbele yake. Alijua kwamba siri ambayo aliificha kwa muda mrefu sasa ilikuwa imefichuka, na hakuwa na muda wa kufikiria jinsi ya kujitetea. Kwa mara ya kwanza aliinuka kwa utulivu na kugeuka washirika waliokuwa aliwageukia wale washirika sasa ambao waliokuwa wakimtazama kwa macho ambayo yalikuwa ya kutokumwamini. Akachukua pumzi kidogo ambayo ilikuwa ni pumzi, of course alivuta pumzi ndefu. Kisha akaanza kusema kwa sauti thabiti, kama mnavyojua, nimekuwa na jukumu la kusimamia biashara ya familia hii kwa miaka mingi. Kuna mambo mengi ambayo hamfahamu, na baadhi yenu hamjui vikwazo ambavyo nilivipitia kuhakikisha biashara hii inabaki imara. Hamjui. Alipokuwa akizungumza, washirika walimtazama kwa shauku, wengine wakiwa wamechanganyikiwa na wengine wakiwa wamejaa hasira. Lakini kabla hajamaliza, sauti kutoka nyuma ya ukumbi iliibuka. Basi utuambie Bi Adela, ni kwa gharama gani uliamua kuilinda kampuni hii? Je, ulikuwa tayari kumtoa roho mzee Pacino ili kupata unachotaka? Bi Adela alishindwa kujibu mara moja. Alijihisi mnyonge sana kwa sekunde chache, huku hali ya ukumbi ikibadilika kuwa ya wasiwasi zaidi. Sasa Ismay aliyekuwa amesimama pembeni yake alihisi hasira na hofu vikiwa vimemjaa sana. Hakutaka kuamini kwamba mama yake angeweza kufanya jambo kama hilo. Lakini pia alihisi wasiwasi ukimwingia. Wakati huo huo, ujumbe mwingine uliingia kwenye simu za washirika. Kila mmoja alitazama simu zao na kuona sasa ujumbe mpya ambao uliokuwa umeeleza zaidi kuhusu ushahidi wa kifo cha mzee Pacino pamoja kutoka kwa yani kwa jinsi gani ambavyo Bi Adela alivyoficha ukweli huo kwa miaka. Ujumbe huo ulitoka kwa chanzo kisichojulikana, ukidai kuwa nyaraka na vielelezo vyote vitawasilishwa mahakamani muda si mrefu. Kila mtu aliendelea kumtazama Bi Adela kwa mshangao na ghadhabu. Na hata kabla hajapata muda wa kujitetea zaidi, mmoja wa washirika alisimama na kusema kwa sauti thabiti, tunapaswa kuandaa kikao cha dharura cha bodi na kuhakikisha kwamba ukweli unafichuliwa hadharani. Kampuni hii haiwezi kuendeshwa chini ya kivuli cha mauaji na hila. Hatuwezi kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kama tuhuma hizi ni za kweli. Lazima tuitishe kikao cha bodi. Msikilizaji, Bi Adela aliona nguvu zikimwishia, akijua kwamba siri ambayo aliificha kwa muda mrefu sana ilikuwa imefichuka. Akamshika Ismay na kumwambia, usitetereke na kashfa za kitoto kiasi hiki Ismay. Huyu ni Williams, anajaribu kutuchanganya ili aishinde hii vita kirahisi. Wote ondokeni hapa sasa hivi. Alipaza sauti mwishoni. Kwa namna ambavyo alivyozungumza, ilikuwa rahisi kwa washirika kutishika na kuondoka hapo bila kufanikiwa kwa kikao hiko, huku taarifa hiyo ikisambaa kila kona. Sasa bana, jasho lilikuwa likimtoka sana Ismay. Hakujua amwamini nani kati ya mama yake na mtu ambaye aliyetuma taarifa hizo na kuzisambaza. Sikia Ismay, tunapaswa kumnasa Williams haraka kuliko kawaida. Kama tutashindwa sasa hivi, basi hatutoweza baadaye, alisema Bi Adela. Mara simu ya Ismay ilianza kuita. Alimtazama mama yake kwa hasira sana, kisha akaipokea. Kado, nakusikiliza, alisema Ismay huko akikunja uso wake kwa hasira sana, lakini sasa simu hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwake. Sauti ikasikika upande wa pili wa simu ya Ismay. Ilikuwa ni sauti ya Kado, mpelelezi wa siri ambaye alikuwa akimfuatilia Isabella baada tu ya kutoka nyumbani. Hajaenda nyumbani kwa mama yake. Anaongoza njia ya mji mahali ambapo nina uhakika kuwa kuna mtu anaenda kuonana naye. Nilijua hilo na ndio maana nilimruhusu aliposema anaenda kuonana na mama yake, na nilimpa uhuru wa kwenda bila mlinzi ili niwe na uhakika wa jambo fulani. Sasa nisikilize. Chunguza zaidi kisha nitumie anwani haraka sana. Mimi nitakuwa njiani. Hakikisha leo tunamnasa Williams, alisema kwa hasira sana, kisha alikata simu. Macho yake aliganda kwa mama yake huku akionyesha kutomwamini mama yake ambaye ni Bi Adela, ambaye aliyekuwa akipepesa macho yake kila wakati. Alikuwa akionyesha wazi kuwa alihitaji kuzungumza na Ismay na kujitetea. Nitazungumza nawe mama kuhusu hii kashfa. Kwanza mama, nataka kusafisha makosa yangu kisha nitarudi kwako. Kama kweli ulifanya hiyo, basi utalipia mama. Sitakutazama tena kama mama yangu bali kama adui yangu mpya ambaye ninayepaswa kukukabili. Kwa heri, alisema Ismay kisha aliondoka. Akatoka kabisa pale kwenye chumba cha mkutano. Bi Adela alibakia peke yake akiwa amejawa na hasira huku akijiuliza, ni nani aliyejua hii siri? Nakumbuka yule mlinzi ambaye nilimmaliza kwa mikono yangu. Nani aliniona usiku ule zaidi ya yule mzee? Alijiuliza sana Bi Adela. Kisha alitabasamu akachukua simu yake na kupiga mahali. Simu ile ilipopokelewa, Bi Adela alisema ni muda wa kupiga hatua ya pili. Kathy amedondoka. Nina uhakika huyu Ismay atakuwa kikwazo kikubwa sana. Sasa nataka nimjue ni nani aliyesambaza hizi taarifa. Nataka nimjue, alisema kwa sauti ya hasira ambayo iliyokuwa imejaa mamlaka makubwa sana. Alijionyesha wazi kabisa kuwa ni mwanamke katili aliye na mpango fulani ndani ya familia hii ya kitajiri ya Pacino. Hakuna atakayenizuia. Nitamiliki hisa zote. Nitakusanya kila kitu. Mimi ndiye Adela. Mimi ndiye Adela. Ninachokitaka ni lazima kitafanyika. Pole Ismay. Mimi si mama yako wa kukuzaa. Hata mdogo wako Kathy alikufa akiwa haijui hii siri. Siku zote nilificha nyuma ya mgongo. Nilikuwa nimejificha mimi nyuma ya mgongo. Na nimejificha kwenye migongo yenu ili kujiweka salama. Muda umefika wa mimi Adela kuchukua kila kitu. Hakuna kunizuia tena. Alisema kisha aliachia tabasamu fulani la uhakika wa anachokisema. Alikuwa akiamini kwamba anachokisema atakifanya, huku tayari akiwa amefika kwenye kioo kikubwa kilichokuwa kikionyesha mandhari ya chini kabisa ya ghorofa ile ya kampuni. Upande wa pili, Ismay alikuwa kwenye gari huku akiwa amejawa na hasira sana sana sana. Alikuwa akiendesha kwa spidi huku akikumbuka mambo kadhaa ambayo yalikuwa yamejitokeza. Taarifa aliyoisikia juu ya kifo cha baba yake ilikuwa ni mshtuko sana, hasa baada ya kushtushwa kwamba anahusishwa Bi Adela ambaye yeye alikuwa akiamini kuwa alikuwa ni mama yake mzazi. Nakuja Williams. Najua una mpango fulani leo. Una mpango fulani leo hii kabisa kabisa. Najua unayo. Lakini siwezi kukupoteza hata kidogo. Sitakuacha ukiwa hai. Alisema maneno hayo huku akigonga usukani wa gari. Ulikuwa anaugonga kwa hasira sana ambayo ilikuwa imeshindwa kabisa kujificha ndani yake. Pembeni alikuwa ameweka bastola yake nyeusi ambayo aliyokuwa ameiandaa kwa ajili ya kumaliza Williams. Ismay alikuwa na hasira kubwa sana. Sasa ndani ya jiji, mahali penye nyumba nyingi sana za ghorofa za kupangisha, Vivian alikuwa akiweka vitu kwenye begi haraka haraka. Alihitaji kuondoka, na alikuwa sio kuondoka tu, lakini alikuwa anataka kuondoka nchini baada ya kuhakikisha kuwa alikuwa amefanya alichokuwa amekusudia. Yeye ndiye aliyekuwa ametoa zile taarifa kuhusiana na Bi Adela kumuua mzee Pacino. Ushahidi alichokitoa ulikuwa ndani ya flash moja, na alipomaliza kuweka kila kitu ndani ya begi, alisimama kisha aliangalia ile flash kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, "Baba, naamini leo utapumzika salama, sababu nitakuwa nimemaliza kila kitu kuhusu kisasi cha kifo chako." Hatimaye akaiweka flash kwenye mfuko wa suruali. Kisha sasa akaanza kuhisi ujio wa mtu kwenye chumba chake. Sasa akiwa anajiuliza kama alichokuwa akihisi kilikuwa ni kweli au la, alikuwa sasa akipata hisia hiyo isiyo ya kweli. Aliona kitasa cha mlango kikiwa kinachezewa. Mashaka yake yalikuwa sahihi sasa kwa wakati huo. Harufu ya kifo ilikuwa imeziba pua yake. Akaamua kwenda kujificha ndani ya kabati la nguo ambalo lililokuwa mita kadhaa kutoka alipokuwa amesimama. Sasa kupitia upenyo mdogo sana wa kabati akaweza sasa kumwona aliyekuwa ameingia hapo. Alikuwa ni mwanaume aliyekuwa ameshiba, mrefu, aliyeziba sura zake kwa kuvaa soksi maalum. Alivalia gloves mikononi. Aliyeingia hapo alionekana wazi kuwa alikuwa amekuja kuchukua ushahidi kutoka kwa Vivian. Vivian akiwa amejificha ndani ya kabati, alishikilia pumzi, moyo wake ukiwa unadunda kwa kasi sana. Alijua kuwa hatari ilikuwa karibu. Flash iliyokuwa ile ambayo aliyokuwa amehifadhi kwenye mfuko wa suruali ilikuwa na ushahidi wa mauaji ambayo alikuwa ameyashuhudia baba yake, picha za Bi Adela akimuua mume wake mzee Pacino. Sasa baba yake Vivian aliuawa na Bi Adela baada ya kugundua kuwa alikuwa ameshuhudia tukio zima la kutisha la kumuua Pacino. Na sasa Vivian alikuwa akijaribu kulipa kisasi kwa gharama yoyote ile. Msikilizaji, mwanaume mrefu aliyekuwa amevaa soksi usoni na gloves mikononi mwake alipokaribia kabati, Vivian alihisi harufu ya kifo ikimzunguka. Mlango wa kabati ulipofunguliwa, mwanaume huyo alitabasamu kwa dhihaka alipomkuta Vivian akiwa amejificha, woga ukionekana wazi machoni pake. Unadhani unaweza kuficha ukweli huu milele? Mwanaume huyo alisema kwa sauti ya kutisha. Kabla ya Vivian hajapata muda wa kutafakari, mwanaume huyo alimkamata kwa nguvu na kumziba pumzi. Huku akikabiliana na maumivu ya hofu, Vivian alihisi maisha yakimponyoka, akijua kuwa huenda asingefanikiwa kufikisha haki ambayo aliyokuwa amekusudia kwa baba yake. Kwa bahati mbaya, alizidiwa nguvu na kuuawa kikatili pale kabatini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kumaliza kazi yake bwana, mwanaume huyo ambaye aliyekuwa amevaa mavazi ya kujificha uso wake alichukua flashi na kutoka nayo Ambayo iliyokuwa pale kwenye mfuko wa suruali ya Vivian, akijua kabisa kwamba ushahidi huo ni muhimu kwa bosi wake Bi Adela. Hatimaye aliangalia mwili wa Vivian kwa sekunde kadhaa, kisha akatoka chumbani humo kwa haraka, wakati huo akielekea moja kwa moja kwa Bi Adela. Ni baada ya dakika chache tu baadaye, Bi Adela alijipata akikumbuka mauaji ambayo aliyoyafanya kwa muda mrefu, lakini sasa akiwa na ushahidi kabisa mikononi mwake. Alijua kuwa hakuwa tena kwenye hatari ya siri zake kufichuliwa. Alitabasamu kwa urahisi akijua kabisa kuwa yuko salama salmini kwa sasa. Mbele yake alikuwa amesimama yule mwanaume ambaye ni mwanaume katili sana, ambaye aliyekatisha maisha ya Vivian. Sasa alikuwa na uhakika wa kuwa yeye atakuwa salama kabisa, lakini alihitaji Ismay aweze kupatikana na yeye kuwa salama vile vile. Williams pamoja na Isabella walikuwa sasa na wao wote wanatafutwa ili wauawe. Bi Adela hatimaye akili yake iligeuka, akasema ni lazima ammalize na Ismay vile vile. Mama huyu ni kweli anaonyesha kabisa kwamba hana machungu na watoto hawa, kwa sababu ni ukweli kwamba si watoto wake wa kuwazaa. Pale pale alidhamiria kwamba lazima Ismay, Williams pamoja na Isabella wauawe huko huko nje ya mji. Sasa Bi Adela alikuwa na mtandao mkubwa sana wa kuhakikisha kuwa anajua mambo mengi kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni rahisi sana kujua Ismay alikuwa akielekea nje ya mji, mahali ambapo angekutana na Isabella ambaye alikuwa akielekea huko, mahali ambapo akionekana kwenda kuonana na Williams. Sikutaka iwe sasa hivi, lakini nifanye nini kama mama anayependa watoto wake? Wanastahili kuondoka tu. Na huyo mshenzi Williams ana kimbelembele kwenye kila kitu. Mwache na yeye akutane na moto wa kifo. Nafikiri hanijui vizuri, alisema Bi Adela akiwa anamtazama mwanaume huyo. Kisha mimi na wewe tutaonana mwisho wa mchezo huu mtamu. Dunia itaenda kuandika hadithi nzuri zaidi ya hadithi zote duniani, alisema akiwa anatabasamu huku akimwangalia mwanaume huyo. Unajua wataandikaje? Wataandika kuhusu mama wa ajabu mwenye akili nyingi. Mimi sio mwoga. Ndio maana mara zote huwa nashinda vita nzito ninazopigana. Kuhusu kifo cha Pacino, ule usiku pengine lilikuwa kosa pekee ambalo kuruhusu yule mtu arekodi mauaji bila sisi kujua. Lakini walivyo wajinga, walihifadhi ushahidi kwa zaidi ya miaka 20. Stupid. Kimetokea nini? Wameishia kutupatia bila madhara yoyote yale. Si polisi wala jasusi yeyote mwingine atakayeujua ukweli huu. It is over. Twende tuendelee na kazi. Akamalizia kwa kucheka kikatili kabisa Bi Adela. Sasa msikilizaji, upande mwingine, gari la kifahari ambalo alilokuwa akiliendesha Isabella lilikuwa likifika eneo husika huko nje kabisa ya mji. Mahali penye godown ya zamani kabisa iliyokuwa imezungushwa mabati yenye kutu. Palikuwa na kimya sana. Alipofika pale, alinyanyua simu yake na kupiga huku akiwa makini sana. Simu hiyo haikupokelewa. Taratibu Isabella alielekea eneo la ndani la godown hilo ambalo lilikuwa kimya sana. Sasa wakati anaingia ndani, Isabella nje ilisimama bajaji moja ya njano. Aliyeshuka hapo alikuwa ni baba yake Williams. Alimfuatilia kwa nyuma Isabella ili ajue anaelekea wapi baada ya kutoka nyumbani kwa Bi Adela. Aliamini kumpata Isabella ni sawa na kuwa na karibu kabisa na Williams, japo hakujua kuwa tayari Williams alishampata Isabella. Bajaji iliondoka kwa uelekeo tofauti kabisa kabisa bila kuonyesha ishara yoyote kwamba kuna mtu alikuwa anafuatiliwa. Mzee huyu sasa alikuwa jasiri bila kujua Isabella alikuwa akielekea wapi, lakini uwepo wake eneo hilo ulimpa mashaka sana baba yake Williams.
Hatimaye akatafuta uelekeo wa tofauti ili kumchunguza zaidi Isabella. Yeye akaelekea upande wa pili wa nje ya godown, mahali ambapo palipokuwa pamejaa trekta mbovu ambazo zilizokuwa zimeegeshwa bila mpangilio maalum. Sasa msikilizaji, sekunde chache baadaye, baada tu ya babake Williams kufika eneo la nyuma pale kwenye ile godown, gari ya Kado ilikuwa ikifika eneo hilo huku likisimama mita kadhaa kutoka eneo hilo. Kisha akapiga simu kwa Ismay akamwambia Isabella yupo eneo la godown. Oh, alipomaliza tu kutoa taarifa hii, aliweka sawa bastola yake kisha akashuka kwenye gari yake akiwa amevalia suti nyeusi ambayo iliyokuwa imekaa vizuri kwake kweli kweli. Sasa Isabella na yeye alipofika ndani ya godown alikutana na ukimya wa ajabu sana. Hapakuwa na sauti yoyote ambayo iliyokuwa ikisikika. Alihema kwa nguvu kujiondoa hofu, kisha alizidi kupiga hatua kuelekea ndani zaidi, ambapo baada sasa ya hatua kadhaa alianza kusikia sauti ya mtu akigugumia kama aliyefungwa na mdomo kwamba asiseme chochote, lakini alionekana akiomba msaada. Isabella alistuka. Vipi tena? Alistuka sana akijiuliza sauti hiyo ilikuwa ni ya nani na shida ni nini? Hatimaye sasa akaanza kuita, Williams, Williams, uko wapi? Uko hapa? Aliendelea kuita hivyo huku akipiga hatua za karibu karibu kabisa zilizokuwa na mpangilio sawasawa na wa urefu. Hatimaye akakutana na ngazi moja hivi ambayo iliyoelekea juu. Sauti hiyo ilikuwa ikitoka huko juu sasa. Sasa Isabella aliendelea mbele taratibu huku akianza sasa kuingiwa na woga hadi alipofika juu. Alichokiona hapo juu alishtuka sana. Hakuiamini macho yake kwa haraka haraka. Ilikuwa kama anaota ndoto ya kutisha katikati ya usiku uliojaa ukimya. Miguu yake iliingiwa na hofu huku akiishiwa na nguvu. Alimwona mtu ambaye hakutegemea kumwona tena maishani mwake. Macho yalimtoka akimtazama Kathy aliyekuwa amefungwa kamba akiwa amekalishwa kitini. Hakutaka kukubaliana na ukweli kuwa Kathy alikuwa hai. Mtu aliyemzika kwa heshima bado alikuwa anakiishi ndani ya godown hiyo. Hakuwa mzimu bali alikuwa mateka. Macho yao yalikutana huku Kathy akizidi kugugumia akiomba msaada kwa Isabella. Kathy, Kathy, aliita kwa mshangao mkubwa sana. Akasimama kwa sekunde kadhaa akijiaminisha kuwa alichokuwa akikiona kilikuwa halisia. Hakuwa ndotoni, bali maisha halisi kabisa. Lakini kabla hata hajapiga hatua nyingine, alihisi mdomo wa bastola ukiwa uko kichwani mwake. Alistuka na kutetemeka sana asijue afanye nini. Akanyanyua mikono yake kwa hofu kubwa sana bila hata kuambiwa. Yote haya baba yake Williams alikuwa akishuhudia akiwa upande wa nje. Alikuwa akitumia vyema mianya ya matobo ya bati zile za zamani za uzio ule wa godown. Alikuwa akizitumia vyema kabisa mianya ile ili kuweza kuona. Ulikuwa ni mchezo wa aina yake kuwahi kuona hapo kwa kweli. Aliyemwekea mdomoni bastola, aliyekuwa ameweka sasa ule mdomo wa bastola kwenye kichwa chake, alikuwa amefunika uso wake na kubakisha macho yake peke yake. Alisogea hadi mbele kwa Isabella, kisha akashusha bastola na kufunua uso wake taratibu. Oh, alikuwa Williams, mwanaume aliyempenda kuliko wote maishani. Alishindwa kujizuia. Alijikuta akimkumbatia kwa nguvu huku chozi likimtoka. Macho yalimtoka upima kabisa baba yake Williams. Aliwaona Isabella na Williams wakiwa wamekumbatiana. Alileta hisia nzuri kabisa. Kwa kweli hali ile ilileta hisia nzuri ya upendo wa hali ya juu baina yake. Lakini ilikuwa ndani ya kisa cha kuvutia sana ambacho mzee huyu alihitaji kukiangalia hadi mwisho kabla ya kufanya chochote. Hadi muda huo Kathy alikuwa hajauona uso wa Williams kwa maana alikuwa amempa mgongo. Hatimaye sauti ya kugugumia ya Kathy ndio ambayo iliyowafanya waache kukumbatiana. Isabella alionekana kuhitaji majibu zaidi ya maswali, lakini hatimaye bado alikuwa haelewi ni nini kinaendelea.
Ilikuwaje Kathe akawa hai wakati walikuwa wamemzika? Hatimaye Williams alimgeukia Kathe ambaye sasa alishtuka sana kumwona Williams. Aliacha hata kugugumia. Kisha Williams sasa yeye alisogea karibu hadi alipokuwa yupo Kathe. Kisha alichuchumaa na kumtoa Kathe kitambaa kilichokuwa kinamzuia kumtazama. Akaondoa kitambaa ambacho kilichokuwa pia kinamzuia yeye kuweza kuzungumza. Alikuwa amechoka huku akionekana kutokuwa na nguvu vizuri. Najua nyote mna maswali. Kathe, unajiuliza kwa nini nimekuteka? Isabella, unajiuliza ilikuwaje mlimzika Kathe wakati yupo hai huku? Sikutaka hadithi hii kuisha namna hii, lakini leo naona kila kitu kinaenda kuisha kwa namna isiyotarajiwa. Licha ya upendo wako Kathe, lakini nimekulipa maumivu makali kiasi hiki. Hakuna atakayeamini kuwa unaishi, lakini ukweli ni kuwa Kathe yupo hai. Nisingeweza bila msaada wa daktari aliyenipa maiti ambayo inayofanana na wewe Kathe, kisha tukaiharibu na kuichoma sindano zenye vijinasaba vyako. Ndio maana walipopima ule mwili ilijulikana kwa haraka kabisa kwamba ni wewe. Nisingeweza. Msaada wa daktari yule ndio ambao uliokuwa umeniwezesha, alisema Williams kwa sauti ya taratibu ambayo iliyokuwa imejaa uzito. Ulinipa tumaini la kuishi hata baada ya Isabella kunifanya nife. Lakini Isabella alinifanya niwe hai nami nikakuwa wewe ili mimi na Isabella tuishi tena kwenye dunia hii. Bahati mbaya sana kwako Kathe, licha ya upendo wako wewe upo upande wa adui yangu. Ungekuwa mimi ni wewe, sijui ungesimama upande upi hasa wewe Kathe. Lakini sijui nikwambie nini kwa sasa, ila unapaswa kusikia hili. Chozi lilikuwa likimvuja sana Kathe muda huo. Isabella alikuwa akilengwa na machozi huku wote wakiwa wanamtazama Williams. Niligundua wewe sio adui yangu. Ndio maana nilikuondoa kwenye mpango wangu. Hiki nitakachokisema unaweza usikikubali, lakini ni ukweli mchungu ambao ni lazima usikie Kathe. Bi Adela sio mama yako mzazi. Hakukuzaa wewe wala Williams. Ebo, msikilizaji, mshtuko mkubwa sana ulimshika Kathe. Hakutarajia kusikia alichokisikia, lakini kilitoka kinywani kwa mwanaume ambaye anampenda sana. Ndiyo. Lakini yule mliyemuita mama ndiye aliyewaulia baba yenu miaka mingi kisa tamaa ya pesa. Na mali zile za Pachino zilimuongezea tamaa, ndio maana alimuua baba yenu. Aliwalea kama silaha ya kujificha ama silaha ya kuficha uovu wake. Kila kitu kipo wazi sasa. Msitegemee kama mtaishi. Najua Ismay atakuwa hapa kunizuia huku akiwa anaujua ukweli, lakini amepofushwa na ujinga wake mwenyewe. Nitamkabili na sitamruhusu kuondoka na Isabella kwa mara nyingine. Msikilizaji alikazia kwa sauti ambayo iliyokuwa imejaa msisitizo huku akishuhudia kilio kwa Kathe aliyekuwa bado amefungwa mikono yake. Lakini sasa naomba nisiendelee kuongea. Hapana. Naomba uongee Williams. Kwa nini sasa ulinifanya mimi nikupende Williams? Kwa nini uliiba hisia zangu kisha unaziacha kirahisi hivi? Mimi sijali umesema nini kuhusu mama yangu. Sijali kwa sababu maisha yangu yapo mikononi mwako Williams. Kilio cha uchungu bwana kilichokuwa kimeambatana na kufumba macho mara kwa mara kilikuwa kinazidi kumtoka Kathe ambaye aliyekuwa amefungwa kamba mikononi akiwa amekalishwa kitini. Basi Ungenipenda katika nyakati zangu za mwisho za uhai wangu, Williams. Umejua vingi kuhusu familia yangu, lakini hujajua kuhusu hatima yangu. Mimi ni mgonjwa wa kansa. Natumia muda wangu wa mwisho. Nilitaka niishi kwa furaha, lakini nasisitiza kumaliza siku zangu nikiwa katika hali mbaya ya majonzi. Naomba upendo wako katika kipindi hiki cha mwisho, Williams. Msikilizaji, maneno haya yalimshtua sana Williams. Akasogea taratibu na kumuuliza, unasema nini? Unasema nini Kathy? Alikuwa amepiga magoti wakati huo akiwa anamtazama Kathy kwa majonzi. Hata yeye huruma ilikuwa imemuingia. Ndiyo Williams, huu ni wakati wangu wa mwisho. Sijui nitafia kwenye mikono ya nani, lakini sijui kuhusu baada yangu. Ni ndoto kukuzalia mtoto Williams. Ni ndoto kumaliza muda wangu wote nikiwa na wewe. Lakini nitafanya nini ikiwa moyo wako upo kwa Isabella? Sina cha kufanya Williams. Msikilizaji, alikuwa ni maneno mazito sana ambayo yaliyokuwa yamemtoa machozi Isabella na Williams. Ugonjwa wake ulikuwa sio siri, lakini ulikuwa ni siri kwao, isipokuwa Bi Adela na Ismay pekee ndio ambao waliokuwa wakijua hilo. Haraka Williams alimfungua kamba za mikononi na miguu, ile zile ambazo zilizokuwa miguuni kwake Kathy akazifungua, na uso wake ulikuwa umejaa majuto makubwa sana. Sasa baada ya kumfungua Kathy kutoka kwenye kamba zilizokuwa zimemshikilia, Williams alimsogelea taratibu huku akiwa na machozi machoni mwake. Alikuwa ana huruma pia. Hali ya Kathy kwa kweli ilimvunjia moyo sana kwa namna ambayo isiyoweza kuelezeka. Ni hasa baada ya kufahamu kuwa alikuwa anapambana na kansa kwa muda wote huo bila yeye kujua. Alinama mbele yake, akaweka mkono wake begani kwa upole, akamwambia, naomba unisikilize. Hatimaye akamwangalia, akamtazama vizuri machoni huku akijaribu kutafuta maneno ya kusema. Samahani, samahani sana Kathy. Samahani sana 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 Kathy, alisema kwa sauti ya chini kabisa ambayo iliyokuwa ikisikika. Hatimaye ilikuwa imejaa uzito mzuri sana, na ilikuwa ni sauti ambayo inaonyesha kwamba imenuia kupenya ndani ya moyo wa Kathy. Sikujua kuwa ulikuwa unapitia maumivu makali kiasi hiki Kathy. Na sasa nimekuwa sababu ya mateso yako zaidi. Sikujua kwa kweli. Naomba unisamehe. Kathy bwana akimwangalia kwa macho ambayo yalikuwa yamejaa huzuni na machungu, alijaribu kutabasamu ingawa tu ilikuwa dhahiri aliumia sana. Hapana Williams. Hapana, alijibu kwa sauti dhaifu lakini yenye kuhitaji kumwondolea mzigo wa lawama. Labda ni kweli kuwa moyo wangu ulikupenda sana, lakini hata kama najua kuwa huwezi kuwa wangu, ningependa kuona unapata furaha hata kama sio na mimi. Msikilizaji, wakati huo Isabella ambaye alisimama pembeni akiwa amegubikwa na mchanganyiko wa hisia, alihisi machozi yakimtoka taratibu. Alijua kuwa upendo wa Kathy kwa Williams ulikuwa wa kweli kabisa, Na sasa ilikuwa ni wazi kuwa alikuwa amepigania penzi hilo licha ya kujua kutakuwa na muda, hatakuwa na muda mrefu sana kuishi. Alipiga hatua kadhaa kumkaribia Kathy. Akaweka mkono wake juu ya bega lake na kusema kwa sauti ya upole, "Ningependa uwe na furaha. Ningependa sana uwe na furaha Kathy. Ingawa tumepitia mengi, natumaini maisha yako yatapata amani. Una haki ya kuishi kwa furaha katika muda uliobaki Kathy." Ghafla walisikia mtu sasa akipiga makofi nyuma yao. Wote walitazama yalipotokea makofi hayo. Walimuona Ismay ambaye aliyekuwa amejawa na hasira. Alikuwa ameongozana na Kado ambaye aliyekuwa ameshikilia bastola nyeusi kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Sasa wote walishtuka sana kumwona Ismay alikuwa kama simba aliyejeruhiwa. Ni muda mfupi uliopita alikuwa ametoka kusikia taarifa mbaya kumhusu Bi Adela. Wow! Igizo zuri sana. Mnapaswa kupongezwa kwa burudani nzuri sana ambayo mtaiona. Ni hii hii ambayo mliitoa nyinyi. Mnapaswa kupongezwa sana kwa burudani hii ambayo mnaitoa hapa. Sishangai kukuona ukiwa hai Kathy, sababu nyuma yako yupo Williams anayecheza mchezo wa kitoto sana. Nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kuwa ulimuua Kathy kwa mikono yako. Unajua kwa nini? Aliuliza akizidi kusogea taratibu huku uso wake ukionyesha tabasamu la hasira. Jasho lilikuwa likimtoka huku akitetemeka kwa hasira ambayo iliyokuwa imejaa kifuani. Akamsogelea Williams pale zaidi na kumwambia, usingeliweza kumuua asiye na hatia. Alikusaidia kuingia kwenye familia yetu ili ulipe kisasi. Lakini kwa nini tunaendelea kucheza huu mchezo Williams? Imefika mwisho, huwezi kuchukua kila kitu kutoka kwangu. Nitakuwa kisha Isabella atakuwa wangu milele. Fuck you, alisema Ismay. Kisha akachomoa bastola yake na kuishikilia kwa kutumia mikono miwili. Nilikuahidi mkulima, nitayaondoa maisha yako na kuchukua kila kitu kutoka kwako. Nilikuahidi. Hapana, hapana Ismay. Hapana Ismay, unafanya nini kaka yangu? Alisema Kathy. Kisha kwa kutumia nguvu kidogo alisimama na kumsogelea kaka yake Ismay. Unataka kupata kesi ya mauaji uozee jela kama ambavyo Bi Adela anaenda, si ndivyo? Si ndivyo? Kisa tu mapenzi, unakuwa chizi kwa kumtaka mwanamke asiye wa kwako kweli? Please, umerukwa na akili wewe. Alipaza sauti akipiga kelele kwa uchungu na maumivu makali sana. Unaona kama Williams angekuwa mbaya, angeniua ili kuwaumiza ninyi, lakini hakufanya hivyo, aliniacha niishi. Kaka, unayo nafasi ya kurekebisha kila kitu kaka Ismay, please, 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 please. Piga hatua nyuma bro, please. Weka bastola chini kaka, alisema tena Kathy kwa sauti ya utaratibu sana. Maneno yake yalikuwa yakimwingia Ismay. Yalikuwa yamejaa ukweli mtupu, lakini hakutaka kupoteza mpambano wake dhidi ya Williams. Kumbe hata wewe unajua kuwa mama alimuua baba yetu, si ndio? Aliuliza Ismay akiwa analengwa na machozi kwa majuto makubwa sana. Alikuwa bado amemnyoshea bastola Williams. Kaka, kaka, sio tu najua hilo, najua pia kuwa si mama yetu mzazi, isipokuwa alitulea tokea tukiwa wadogo na kutuaminisha kuwa alituzaa. Alificha siri hii ili kujificha nyuma yetu, akakujenga kuwa mtu mwenye chuki, hasira, ili tu aweze kukuendesha vile anavyotaka yeye. Mwisho unajua ana mpango gani? Unajua kaka, unajua. Yalikuwa ni majibizano kati ya ndugu hawa wawili, kaka na dada.
ni wale ambao waliokuwa pale pamoja. Sasa wakati Ismay akiwa bastola yake wakati anaiweka chini, aliweka chini kwa mshangao sana. Mlio wa risasi ulivuruga utulivu uliokuwa umeshajengeka pale. Risasi ya kwanza ilimpiga Kado kifuani. Akajikuta akiyumba kisha akaanguka chini kwa kishindo. Bastola yake wakati huo ikidondoka mbali. Kathy na Ismay waligeuka haraka, macho yao yakiwa yamejawa sana na mshangao na hofu. Sasa walipogeuka walimuona Bi Adela akiwa amesimama nyuma yao akiambatana na mwanaume mrefu aliyekuwa amejazia vilivyo. Uso wake ukiwa na tabasamu, lakini ni tabasamu lile la kikatili, huku bastola ikiwa imeelekezwa upande wao. Hakuwa na dalili ya huruma kwa kweli yule mwanaume. Macho yake yalionyesha uamuzi wa mwisho kabisa usio na nafasi ya majadiliano. Hamna haja ya michezo hii. He. Mmecheza sana na umri wangu. Baba, sijakuleta hapa kwa ajili ya kuongea nao. Naomba uendeleze kazi. Mimi ndio ninayepaswa kusema. Hamna haja ya michezo hii. Mmecheza sana na umri wangu, mimi ndio napaswa kusema hivyo. Alizungumza Bi Adela, na wakati huo alisema kwa sauti ya dhihaka kabisa. Ninyi wote mmezidi mipaka, na sasa mimi ndiye ninayemaliza mchezo huu. Si mnajifanya sana? Yeah. Wakati huo Ismay alijaribu kumsogelea Bi Adela akitafuta njia ya kumzuia, lakini hata hakuwa amepiga hatua mbili kabla ya risasi nyingine kumlenga. Risasi hiyo ilimpiga begani na akapiga kelele za uchungu sana, akikosa nguvu na kuanguka chini, damu ikiwa inamchuruzika vibaya mno. Kathy alilia kwa hofu na maumivu akimwona kaka yake akianguka chini. Alipiga hatua mbele kumsaidia Ismay, lakini risasi nyingine kutoka kwa Bi Adela ilimpiga mguuni, ikamzuia kabisa asisogee zaidi mahali ambapo alipokuwa Ismay. Akapiga kelele kwa uchungu huku akianguka sakafuni kando ya Ismay. Williams aliyekuwa akitazama kwa mshangao na hasira alisimama kidete. Alikuwa akijua kuwa alikuwa amefika mwisho wa mchezo huu ambao ulikuwa na mateso makali sana. Bi Adela alimgeukia Williams, bastola sasa ikiwa inaelekezwa kwake sasa wakati huo, ishara kwamba alikuwa ndiye lengo la mwisho kabisa baada ya wengine wote kulengwa. Bi Adela alitabasamu kwa kebehi sana. Ulikuwa na matumaini Williams, lakini sasa utatambua kuwa hakuna aliyeweza kushinda dhidi yangu. I have an ability, na uwezo wa kushinda kila vita. Umeshindwa kama wengine wote. Shenzi kabisa. Williams alijua kwamba hii inaweza kuwa nafasi yake ya mwisho kabisa, lakini hakufanya haraka. Alisimama na kumtazama Bi Adela machoni, akijaribu kusoma kila alama ya mabadiliko usoni mwake, tayari kwa hatua yoyote ile ili aweze kuichukua. Nilianza hadithi hii, nitaimaliza mwenyewe. Hii hadithi nilianza na nitaimaliza mwenyewe. Mimi nakwambia kabisa, Vivian uliyekuwa ukimtumia, nimeshaondoa maisha yake. Umebaki wewe. Umebaki wewe Isabella, Kathy na Ismay. Nitaifuta hadithi hii na kuianza hadithi mpya bila uwepo wenu. Shenzi. Ulifikiria ungeweza? Huna akili. Hivi ulikuwa unafikiri kwamba ungeweza kuniumiza kwa kutengeneza kifo cha Kathy? Hapana, mimi ndiye mcheza michezo hii. Nilikuwa wa kwanza kupata ukweli kutoka kwa daktari ambaye alikuwa amechoma sindano mwili ule hadi ukaonekana ni wa Kathy, lakini nilikuwa nafahamu yote. Sasa kwa kuwa ulitaka Kathy afe, basi tazama akifa. Alisema Bi Adela kama mtu ambaye aliyekuwa anazungumza utani, lakini bila kusubiria aliziachia risasi zaidi ya 5 kuelekea kifuani kwa Kathy. Kila mmoja alishangaa namna ukatili wa Bi Adela ulivyo. Ismay bwana alipojaribu kupiga kelele huku akisema atamuua Bi Adela, naye alipokea sehemu ya risasi mfululizo za shingoni Kisha msikilizaji, nikwambie nini? Narudia tena, alikutana na risasi nyingi za shingoni, kisha akayakatisha maisha ya ndugu wote wawili papo hapo, kama ambavyo alivyofanya kwa baba yao mzee Pacino. Msikilizaji, bastola ilikuwa ikifuka moshi, kisha akamsogelea Williams. Unaweza ukanipatia hisa ulizozichukua kutoka kwa Kathe sasa hivi? Akamuuliza Williams kwa sauti ya mzaha, lakini iliyokuwa imejaa msisitizo wa kina sana. Au ukimwona mwanamke wako anateseka ndipo utatoa hisa, si ndio? Wewe kijana mshamba, kijana wa shamba, si ndivyo? Mpaka umuone mke wako akiteseka. Na kwa pia ukimgusa Isabella, nitaigeuza dunia juu chini, kisha nitakufukia huko na hakuna atakayejua umeenda wapi. Yeye hana biashara na wewe, alijibu kwa ujasiri sana Williams. Kisha Bi Adela akacheka kwa nguvu, halafu akaketi kwenye kiti. Basi ngoja tuone. Hatimaye akampa ishara yule mwanaume ambaye aliyekuwa amekuja. Yaani yule aliyekuwa amekuja naye pale. Akampa ishara kwamba amshambulie Isabella, lakini Williams akawa anazuia. Isabella akasukuma pembeni na kujigonga ukutani, akapoteza fahamu. Sasa kwa hasira Williams akamvaa yule mwanaume ili kujipima ubavu, lakini alikuwa moto wa kuotea mbali. Williams alipokea kipigo cha mbwa koko. Alipigwa kikatili sana na kumfanya avuje damu nyingi sana kwa wakati ule pale. Sasa msikilizaji, japo kuwa alikuwa katika hali mbaya sana, lakini hakutaka kabisa kukata tamaa. Alihitaji kupambana na yule mwanaume hadi tone la mwisho la damu. Alipigwa akapoteza nguvu zote na kujikuta sasa, yani akajikuta sasa anaanguka chini na kuwa anafikia kupiga magoti akimtazama Bi Adela. Sasa kitendo cha kumtazama Bi Adela akiwa anavuja damu nyingi, kidani kilikuwa kikining'inia muda huo. Bi Adela alipokiona kile kidani alishtuka sana. Kilikuwa kidani cha ua jekundu, kidani ambacho Williams alipewa na baba yake. Kidani hiki kilikuwa kimebeba hadithi ya zamani ya Bi Adela na baba yake Williams. Alijikuta akisimama sasa kutoka kitini, kisha alisogea hadi karibu na Williams. Hatimaye sasa akachuchumaa na kukishika kile kidani. Alipata hisia ya na kuchanganyikiwa sana. Wewe ni nani? Umepata wapi hiki kidani? Aliuliza kwa mshangao, macho yake akiwa amebeba hisia nzito sana. Niue sasa. Niue sasa. Usifanye kosa ukaniacha nikiwa hai Bi Adela. Niue. Nitakuua kwa mikono yangu, alisema Williams akiwa ameishiwa nguvu kabisa, kisha alianguka kama mzoga. Puh. Bi Adela alijawa na mshangao wa ajabu sana. Hili haliwezekani. Hili haliwezekani, alisema huku akiwa anamtazama Williams. Kisha alikikata kidani akakiweka mkononi. Aliposimama alikiangalia kwa umakini sana huku akijaribu kupambana na hisia zake za zamani. Haiwezi kuwa kweli. Haiwezi kuwa kweli. Hili haliwezekani. Inawezekanaje? Alijiuliza huku akihema kwa nguvu kiasi kwamba hata yule mwanaume aliyekuja ambaye alikuwa amekuja naye pale alijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Bi Adela akakumbuka kuwa kidani chake cha zamani kabisa kilikuwa kimeandikwa herufi ya kwanza ya jina lake la Adela. Akakigeuza taratibu akiwa mwoga. Alitamani sana asikutane na ile herufi, yani asikutane na ile herufi ambayo alikuwa imeandikwa zamani hizo, ambayo alihisi kama akiona itampa wasiwasi kuwa huenda Williams alikuwa na uhusiano naye. Alijikuta akipepesuka na kujishikiza ukutani. Kidani hicho kilikuwa na herufi ya kwanza ya jina lake, yaani herufi A, ikimaanisha Adela. Akakumbuka kuwa ni yeye mwenyewe ndiye ambaye aliyeandika herufi hiyo kwa kutumia sindano ya kushonea nguo siku moja akiwa na baba yake Williams. Kuna nini Bi Adela? Aliuliza yule mwanaume ambaye aliyekuwa haelewi ni nini alichokuwa anakifanya Bi Adela, na ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinafanya Bi Adela aweze kupata mshtuko. Alikuwa kimya huku Bi Adela akizidi kupatwa na mshangao wa ajabu sana uliokuwa umemfanya atikise kichwa kama mtu ambaye aliyekuwa amepandwa na kichaa hivi. Sasa yule mwanaume akaielekeza ile bastola yake kwa Williams ambaye aliye pale sakafuni katika hali mbaya sana. Mwanaume yule akaelekeza bastola pale. Ni lazima tumalize hili haraka kabla ya polisi hawajafika hapa. Alimlenga vizuri Williams, akashusha pumzi kisha taratibu akakiruhusu kidole chake kufyatua risasi. Lakini sasa kabla hajafyatua akajikuta akipigwa risasi ya shingo ambayo iliyotokea upande wa pili. Akashikilia koo lake ambalo lililokuwa limepasuliwa kwa risasi moja, kisha alianguka chini na kuanza kutapatapa. Aliyempiga risasi alikuwa ni Bi Adela. Chozi lilimbubujika Bi Adela akiwa anamtazama Williams ambaye alikuwa hajitambui chini. Akapiga magoti ya majuto baada ya kugundua kuwa Williams alikuwa na uhusiano naye na huenda alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Muda huo huo Bwana Isabella alikuwa akirejesha fahamu zake na kumwona sasa Bi Adela akiwa analia, wakati huo huo Williams akiwa yuko sakafuni. Alimkimbilia Williams huku akilia kwa uchungu sana. Hasira ilimpanda akageuka na kumtazama Bi Adela, kisha akamwambia, kama kuna chochote kitampata Williams, nitakuua kwa mikono yangu, shetani mkubwa wewe. Alisema kwa hasira ambayo iliyokuwa inaonekana waziwazi usoni pake. Mara polisi waliingia hapo wakiongozwa na baba yake Williams. Bi Adela hakuyaamini macho yake alipomwona baba yake Williams alikuwa mbele ya macho yake akimtazama kwa masikitiko makubwa sana. Hakuzungumza chochote. Alikimbilia alipolala Williams. Alimtikisa Williams kisha alipaza sauti akiomba msaada. Watu wa huduma ya kwanza waliwasili na kuziondoa maiti kisha wakamchukua Williams na Isabella kuelekea hospitalini kwa ajili ya matibabu. Bi Adela alikamatwa kwa kosa la mauaji ya mume wake, pia mauaji ya watoto wa mzee Pacino. Walimtoa ndani ya godown, lakini baba yake Williams aliwaambia polisi wasimame aongee na mama yake Williams. Sura ya mama yake Williams, Bi Adela, ilikuwa imejaa majuto na aibu kubwa sana. Baba yake Williams alisogea kisha alikiona kidani mkononi mwa Bi Adela, akampokonya kidani hicho akamwambia, hustahili, hustahili, hustahili kuitwa mama, hustahili upendo isipokuwa chuki iliyo kubwa sana. Kwa tamaa zako leo umemgeuka na umegeuka kuwa muuaji, tena uliyekaribia kumuua mtoto wako wa pekee kabisa kumzaa. Hustahili upendo. Wewe ni mama wa aina gani Adela? Umepata nini zaidi ya kuharibu maisha yako? Na kuapia kuwa roho zote ulizoziondoa zitakulilia na hautakuwa na amani kabisa. Oh my God. Alisema kwa hisia na majonzi na hasira. Chozi lilikuwa likimbubujika sana Bibi Adela wakati huo, wakati ambapo baba yake Williams alipokuwa akiongea maneno ya majonzi sana. Aliendelea kulia sana Bi Adela. Hakuwa na neno la kusema zaidi ya kukaa kimya. Aliondolewa na kupelekwa kituo cha polisi. Baba yake Williams alisubiria hali ya Williams itengemae, kisha alimweleza ukweli wote. Ukweli ulikuwa ni mchungu zaidi. Lakini ukweli ambao ulikuwa ni mchungu zaidi ni kugundua kuwa Aliyekuwa akipambana naye kwa siku zote alikuwa ni mama yake mzazi ambaye aliamini alikuwa amekufa. Oh my God. Kando yake alikuwepo Isabella aliyemtuliza Williams aliyekuwa anadondosha chozi la uchungu sana. Unaweza ni hukumu Williams. Nitapokea hukumu yoyote kwa kukuficha ukweli huu mwanangu. Niko tayari kabisa. Unaweza kunihukumu. Lakini nilikuwa sina jinsi isipokuwa sikutaka umie Williams. Ni hukumu, nitapokea hukumu hiyo, alisema baba yake Williams akiwa hapo hospitalini. Alikuwa na majonzi sana kuhusiana na jambo lile ambalo alilomficha mwanaye siku zote. Baba, baba, alianza Williams akiwa analia. Kila jambo lina hatima yake. Sikujua kuwa maumivu ya mapenzi yangepeleka. Sikujua kabisa kwamba maumivu ya mapenzi yangepelekea mimi kumwona mama yangu, hata kama nimemwona katika sura mbaya. Lakini angalau naweza kuwa na amani ya moyo wangu kwamba na mimi nina mama ambaye bado yuko hai. Baba. Baba, alisema Williams akiwa analia sana. Majonzi yalikuwa yametawala pale wodini, kisha wakaingia polisi. Williams aliita polisi mmoja aliyekuwa amevalia sare za kipolisi huku wengine wakiwa wamesimama kando. Wewe ndiye shahidi pekee ambaye uliye hai kwenye kisa hiki. Utalazimika kupanda kizimbani kutoa ushahidi juu ya Bi Adela. Oh. Alisema yule polisi aisee, na Williams aliitikia kwa kutumia kichwa, lakini akauliza, miili ya marehemu iko wapi? Kwa sasa iko mochwari. Hakuna aliyejitokeza kuomba kuwazika, hivyo manispaa ya jiji itawazika. Hapana, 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 hapana. Mimi ni ndugu yao, mimi ni ndugu yao. Nitawazika kwa heshima. Wao ni sehemu ya safari yangu, wao ni hatima yangu, nitawazika. Please, naomba sana, alisema Williams kwa hisia na majonzi bila Kathy. Ukweli ni kwamba asingefikia hatua hiyo ya kujua ukweli. Bila Vivian asingeupata ukweli mchungu ambao walioutumia kama karata. Hatimaye akapewa ruhusa hiyo ya kuizika miili hiyo miwili ya Kathy pamoja na wengine. Na hatimaye Williams akawa amepewa pia mwili wa Vivian. Wakati huo mwili wa Vivian pamoja na kukabidhiwa hivyo, lakini ulikuwa ukichukuliwa na familia ya Vivian na hatimaye kwenda kupumzishwa. Baada ya siku 5 Williams alifanya mazishi ya miili hiyo kwa heshima na majonzi makubwa sana. Na hatimaye aliyemuumiza zaidi sana alikuwa ni Kathy, kwa sababu alikuwa anampenda sana. Hakuwa na hatia wala ubaya, lakini aliuawa kikatili na Bi Adela. Walipomaliza mazishi, Williams sasa alielekea mahakamani kusikiliza kesi ya Bi Adela, huku akiwa anaujua ukweli kuwa anasimama kizimbani kutoa ushahidi dhidi ya mama yake mzazi. Msikilizaji, chozi lilikuwa likibubujika. Kila alichoulizwa Williams alishindwa kukijibu kutokana na hisia za maumivu na majonzi makubwa sana aliyokuwa yamemgubika yeye. Hakimu aliona ni bora kuahirisha ile kesi kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni ya kilio sana, ili hiyo kesi ipangwe siku nyingine. Bi Adela sasa yeye alizuia akasema mbele ya hakimu, hakuna sababu ya kuchelewesha hukumu yangu. Nakiri kuwa mimi ni muuaji, mimi ni mama mbaya ninayestahili adhabu zaidi na zaidi. Williams, sikupata hata muda wa kukulea mwanangu. Nilikutenda ubaya. Nilijawa na tamaa, alisema huku chozi la uchungu likiwa linamvuja, na waandishi wa habari walikuwa wakifuatilia kila kilichokuwa kinaendelea mahakamani hapo.
Nitakubali adhabu zote ambazo nitakazopewa, lakini naiomba mahakama inipe ruhusa angalau tu nimkumbatie mwanangu. Hilo ndilo jambo ninaloomba mahakama iniruhusu, alisema akiwa analia. Hisia za majonzi zilikuwa zimemgubika kila mmoja pale. Hakimu akaruhusu hilo kufanyika. Vizimba vilifunguliwa taratibu. Sasa Williams alishuka na Bi Adela naye alishuka kutoka katika vizimba vile huku akimtazama Williams. Chozi lilikuwa likimvuja sana. Alisogea taratibu na kumkumbatia Williams kwa nguvu. Tena alimkumbatia kwa nguvu sana huku akilia na kuomba msamaha. Williams yeye hakujizuia, alimkumbatia Bi Adela, akamkumbatia kwa nguvu pia huku chozi likimbubujika sana. Palikuwa na kimya sana pale mahakamani, msikilizaji. Kila mmoja aliangalia namna wawili hao walivyokuwa katika hali ya majonzi mazito. Lakini sasa ghafla Bi Adela alijitoa mwilini mwa Williams kisha akapora bastola kwa mmoja wa polisi ambaye aliyekuwa kando yake, halafu akajipiga risasi ya kichwa. Damu nzito sana ikamwagika usoni. Oh, Williams. Mama, oh. Msikilizaji, mama yake Williams alikuwa amejipiga sasa na risasi. Williams aliita kwa mara ya kwanza akimlilia Bi Adela aliyekuwa amelala sakafuni. Alifia pale pale mahakamani. Hatima ya Bi Adela ilimletea mauti kwa aina ya ajabu sana kwa kweli. Bi Adela alizikwa sehemu moja na mahali ambapo walipokuwa wamezikwa Kathe, Williams na Mzee Pacino. Walizikwa pamoja. Mahakama sasa iliamua kuwa nusu ya mali zote apewe Williams, lakini alizikataa mali hizo. Alizigawa zote kwenye vituo vya watoto yatima. Kisha mmoja sasa alifurahia uamuzi huo. Hatimaye watu wote sasa wakafurahia jambo lile, kila mtu akafurahi katika uamuzi ule wa Williams aliofanya. Sasa kisha baada ya wiki moja Williams alimuoa sasa Isabella. Kisha walirudi kijijini pamoja na baba yake Williams na mama yake Isabella. Waliishi pamoja kijijini kwa amani na furaha. Miezi michache baadaye Isabella alipata ujauzito, kisha miezi kadhaa mbele alijifungua mtoto wa kike, wakampa jina la Kathe kama kumbukumbu njema kabisa ya upendo wa kweli. Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii ya Ua Jekundu, kufikia hapo tumefikia mwisho kabisa wa simulizi yetu. Hiyo ndio sehemu ya mwisho, lakini si ya mwisho tu, lakini ni ya mwisho ya simulizi yetu hii ya Ua Jekundu. Toa comment yako hapo chini kwamba ni kitu gani umejifunza, ni namna gani umeienjoy, ili uweze kutupa moyo na sisi. Lakini la msingi sana nikukumbushe, kama na wewe kweli ni mgeni katika channel yetu hii, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi zingine nyingi sana. Asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Nikwambie, mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Endelea kubaki na mimi. Aliyekuwa msimuliaji wako si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Bye bye na karibu tena katika sehemu itakayofuata ya vipindi vyetu ndani ya Makala Simulizi.